Eneo hili kuna ujenzi wa daraja na kipande cha lami, lakini na gabioni kuzuia mto huu usiendelee kumomonyoa ardhi. Eneo hili lilikuwa changamoto sana kwa watoto na wanafunzi wa maeneo ya Mongo la Ndege, Ulongoni A, Ulongoni B pamoja na Gongo la Mboto kwa ujumla, lakini na maeneo yote ya Dar es Salaam ambayo yalikuwa anapata shida sana kupita eneo hili. Kabla ya ujenzi wa daraja hili kulikuwa na changamoto sana, wakati mwingine mvua zilikuwa zikinyesha hapa, watoto walikuwa wanashindwa kwenda shule na darasani. Lakini tunashukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali kwa kukubali na kuidhinisha fedha ambazo zimewezesha ujenzi wa daraja hili ambalo kwa kweli imekuwa mkombozi kwa wananchi wa maeneo haya, lakini na wilaya ya Ilala kwa ujumla. Nikukaribisha sasa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 ili uongee na hadhara hii na ikikupendeza utuwekee jiwe la msingi kwenye mradi huu.
Ndugu zangu wana Ulongoni, Mwenge wetu wa Uhuru umefika katika maeneo haya kwa lengo la kuweka jiwe la msingi katika mradi wetu wa daraja uliojengwa, lengo likiwa ni kurahisisha huduma za usafirishaji na pia kwa manufaa ya ndugu zetu wana Ilala, ndugu zetu wa Tanzania. Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi katika mradi. Viongozi wanastahili pongezi. Hongereni kwa kazi nzuri ya ujenzi wa mradi. Mradi unaonekana kidogo sehemu kubwa ya viwango vimezingatiwa, lakini bado kuna kesi zinaendelea kujirudia. Yaani kuna mambo ambayo tulishazungumzia tumeyakataa, bado yanaendelea kujirudia. Cha kwanza kabisa, mambo ambayo tulishakataa ni swala zima la kuficha ficha nyaraka. Tunakaa kila wakati tunaimba bwana, msifiche nyaraka zinazohusiana na miradi. Watu wanafika hapa nyaraka zingine wameacha ofisini. Eti mtu anakuambia muendelee kumsubiri mtu afuate nyaraka ofisini akuletee eneo la mradi. Alikwambia Mwenge wa Uhuru unazingatia mambo hayo nani? Ninapozungumza mimi nikute nyaraka maeneo ya miradi, nikute nyaraka maeneo ya miradi. Nyaraka zote, yani hata kama zinajaa fuso wewe weka lete. Tutakagua, tutaangalia kinachotuhusu, mwisho wa siku utakuacha nyaraka zako na maisha mengine yataendelea. Sasa unapoacha nyaraka maeneo ya ulete nyaraka maeneo ya miradi, tafasiri yake ni nini? Maana yake unapuuza maagizo yanayotolewa na viongozi. Na tafasiri ya kupuuza maagizo yanayotolewa na viongozi ni dharau. Kwani kitu gani bwana? Kwani tusipoenda tutafanya nini? Viongozi wangu, tuache dharau. Sikilizeni maagizo yanayotolewa na viongozi. Nyaraka zipo ndio, lete. Nyaraka zipo ndio, alafu mmeniachia ofisini nyaraka rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nende nikakague nyaraka ofisini. Viongozi ni nini? Tuacheni dharau, sikilizeni maagizo ya viongozi. Katika swala la mradi, jambo la kwanza, mradi umejengwa vizuri ndio, lakini bado kuna swala la kuweka hizo gabions. Gabions ziwekwe maeneo yote ambako inatakiwa ziwekwe, ili lengo kubwa ilikuwa ni kuzuia huo mto usiendelee kutanuka. Kuna maelekezo ambayo nilipewa na maengineer kidogo. Yaani mtu unaonekana umepanuka kwa muda mfupi hapo kwa kasi kubwa. Muda mfupi lakini mtu umepanuka distance kubwa kweli kweli. Sasa hizo gabions ziwekwe. Kuna maeneo bado hazijawekwa, zinatakiwa ziwekwe. Daraja hili limejengwa kwa ajili ya manufaa ya Watanzania, uweze kurahisisha usafiri. Maana ni kwamba ilikuwa mvua zikinyesha wakule wakule huku huku. Mimi leo naweka jiwe la msingi kuruhusu mradi uendelee kujengwa.
Daraja la Zimbili Ulongoni A limewekwa na ndugu Sahiri Nyanzabara Gelaruma, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 12 Mei 2022. Makofi tafadhali kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Ilala oye!
Kuanzishwa kwa shule kumepunguza kiwango kikubwa cha msongamano wa wanafunzi waliokuwepo katika shule mama ya Pugu Stesheni, na hali kadhalika kuongeza taaluma na pia kuboresha mahudhurio shuleni. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuondoa changamoto mbalimbali katika sekta ya elimu ikiwemo ujenzi wa miundombinu katika shule ya sekondari. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima, naomba sasa tukaribishe ukague na kisha utuzindulie mradi wetu.
Halmashauri zetu kupitia mapato yake ya ndani asilimia ile 10, 4 kwa vijana na 4 kwa wanawake na 2 kwa watu wenye ulemavu. Kikundi hiki ni miongoni mwa vikundi ambavyo kwa kweli vimekuwa vikihamasisha vijana wengine waweze kuchangamkia fursa, na kwa kweli kwenye jiji letu kwa mwaka tunatoa mikopo isiyopungua bilioni 6.
Na vijana wengi wanapata mikopo na imekuwa pia ni sehemu ya ajira kwa vijana wengine ambao hawajabahatika kupata mikopo. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, nikukaribishe uongee na wananchi hawa pamoja na wanavikundi, na ikikupendeza uweze kuzindua na kusema neno juu ya mradi huu na hasa vijana wengine pia ambao watakusikia kupitia Mwenge huu wa Uhuru. Karibu sana kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru.
Vingunguti Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wana Vingunguti, Mwenge wetu wa Uhuru umefika hapa katika mradi wa vijana wenzangu, mradi wa vijana wetu wanaojihusisha na swala zima la usindikaji wa ndizi. Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi, umetembelea mradi. Kwa kweli, kwanza nitoe pongezi kwa mkurugenzi mtendaji. Mkurugenzi, hongera sana, kwa sababu mkurugenzi ndo kiungo au ndio anayehusika moja kwa moja juu ya swala zima kuhakikisha vijana wananufaika au Watanzania wananufaika na 10% za makusanyo ndani ya halmashauri. Hongera sana mkurugenzi kwa kutekeleza hilo, ikiwa ni moja ya agizo kutoka serikali kuu juu ya swala zima la kuwawezesha vijana. Pia sambamba na hilo, niwapongeze kwanza vijana wenzangu ambao ni wamiliki wa kiwanda cha usindikaji. Kazi nzuri mnafanya, yaani inaonekana kabisa mko mnaelewa kazi yenu. Kazi nzuri sana, na kizuri zaidi ambacho kimenifurahisha ni pale ambapo umetoa ajira japo ni za muda. Ni vizuri angalau Watanzania wenzetu pia, Watanzania wenzenu pia wanapata hata mahali pa kuja kutafutia riziki. Kwa hiyo jambo moja zuri sana. Hongereni sana. Ikipatikana tena ajira zingine pia endeleeni kuwapa hivyo hivyo. Na mtu mkianza miradi mingine sehemu nyingine, msirizike na peke yake. Mkishamaliza ule mkopo wetu, mkishaturejeshea, kwa sababu mtakuwa mmetengeneza mazingira mazuri. Kwanza, ngoja kabla sijaenda mbali. Kwanza rejesheni mkopo kwa wakati. Msilete chenga chenga. Mkirejesha mkopo kwa wakati, mtatengeneza mazingira mazuri kwa viongozi. Viongozi watawaamini, wataona nyinyi ni vijana waaminifu. Kesho na kesho kutwa mkihitaji tena, mtapewa nyingi zaidi ya hiyo. So msikie mheshimiwa hapa anazungumza. Kwa mwaka wa pesa umetoa karibu milioni ngapi? Milioni 6. Nyinyi mna milioni 90 tu. Yaani bado hamjafanya chochote kwenye kale milioni. Umeona? Kwa hiyo mnaweza mkaomba hata milioni 150 mkapewa. Kwa hiyo rejesheni kwa wakati, mtakapopewa hizo zingine, mwanzishe na miradi mingine sehemu nyingine, mtoe ajira tena kwa Watanzania wengine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, Mwenge wa Uhuru kwa ukaguzi uliofanya umeridhia, ikiwa ni pamoja na kuwakumbusha viongozi juu ya maelekezo ambayo yameachwa na Mwenge wa Uhuru kuhusiana na swala zima la first aid kit. Vijana wenzangu waelekezwe, wajue ni nini wanatakiwa kufanya kwa maslahi ya afya yao. Sambamba na hilo, Mwenge wa Uhuru unaridhia kikundi kiendelee kufanya kazi